Kwamba jumuiya yote ya waamini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hii ikiwa na maana kwamba hawa watu wa ndoa wanapaswa wawe na moyo mmoja, wawe na roho moja, na kwa namna hiyo hakutakuwa na utengano wowote. Lakini pia vitu vyote wanavyokuwa navyo viwe ni mali ya upamoja. Sasa migogoro hii ya hawa ambao wanaokuwepo labda ni madeni au ni migogoro mingine, ni kutokana na wao kwamba huenda mmoja aliingia si kwenye agano, aliingia kwenye mkataba kwa ajili ya maslahi binafsi. Sasa maslahi ya binafsi ndio yanaleta ukinzani ambao unawafanya mwisho wa siku kwamba huyu mmoja ajue kinachofanya na anachofanya yeye mwenyewe bila mwenzake kujua. Kumbe kama ni watu ambao watakuwa ni watu wa ndoa kweli wenye moyo mmoja na roho moja na mali zote wanaziona kama ni za kwao, chochote watakachofanya watakuwa wanafanya katika umoja.
Okay.
Kwa hiyo kama kutakuwepo na madeni watakuwa wamekubaliana, na hivyo hakutakuwa na mgogoro wowote, kwa sababu ni jambo ambalo wamelipokea wao. Lakini wanapokuwa kwamba si wao wamelipokea, ni mmoja ambaye aliingia kwa maslahi binafsi, ndipo hapo migogoro inapoanza, kwamba anaanza huyu kudaiwa, imekuwaje, imekuwaje, sasa tumeingiaje?
Okay.
Na ndipo hapo tunapoweza kusema kwamba walio na nia kweli ya kuingia kwenye ndoa watafuata kile wanachopaswa wafuate kama ndoa. Lakini hao wanaoingia labda kwenda kujaribisha au kutafuta mke mwenye nacho au mwanamume mwenye nacho, mwisho wa siku ni lazima watagombana, kwa sababu hawana moyo mmoja, wameingia kwa ajili ya maslahi binafsi. Kwa hiyo vurugu lazima zitakuwepo.
Okay. Sasa ni kwa vipi labda madeni yanachangia kuvunjika kwa ndoa?
Madeni haya yanachangia kutokana na kwamba sasa mvurugano unakuwepo kwamba huyu anataka maslahi yake binafsi, ambayo anapoulizwa mwisho wa siku kama ulikopa ulipeleka wapi, hajui. Sasa ndipo hapo wanapoanza sasa kwamba huyu alishajiondoa, lakini tuseme moja kwa moja ni kwamba huyu anapoingia kwenye madeni bila mwingine, anapoondoa ule moyo, anapoondoa ile roho, anapoanza kutafuta vya kwake, ni kwamba ni moja kwa moja kwamba ameshaamua yeye kujiondoa kwenye ndoa. Na hivyo wakati mwingine anasema kwamba inawezekana hata hawa watu wanaoonekana kwamba ni wa ndoa wasiwe ni watu wa ndoa, ni mtu aliyeingia kwa ajili ya maslahi binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo ni biashara ameenda kutafuta, nadhani ni mkataba, ni biashara ameenda kufanya. Kwa hiyo huyu hatuwezi kumuingiza kwamba yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo ni dosari ambayo ameshaingiza kwenye ndoa.
Ndoa.
Huyu mwingine atakapokuwa anauliza, ndipo hapo migogoro hii inapoanza, kwa nini ananiuliza na mambo kama hayo, ambayo mwisho wa siku ni vurugu hizo lazima ziwepo.
Okay. Asante. Kwa upande wa ushauri tutanani baadaye, lakini sasa
Mimi niseme watu wanapaswa wajue kwamba kwa nini wamefunga ndoa, na kwamba wanapaswa wajue kwamba wana ule umoja wao na ushirika wao ambao wanapaswa mtu asifanye kitu nje ya mwingine kufahamu, kwamba mahusiano yao hawakwenda kwa ajili ya biashara, wameenda kwa ajili ya kuishi maisha.
ndio. Mm.
Sasa wengine wanaenda, wanapoanza wameingia kwenye ndoa, ndio wanasema naenda kutafuta maisha. Wanapaswa waishi maisha hayo, na hayo maisha yatakuwa na umaana kama watakuwa wanashirikishana daima kila kinachokuwa kinapaswa kitendeke.
Mm.
Na mwisho wa siku kama watakuwa wameshirikishana vizuri, hiyo migogoro haitakuwepo, kwa sababu kila mmoja anatafuta kwa ajili ya familia, si kutafuta kuangamiza hiyo familia au si kujitafutia yeye peke yake.
Mm.
Kwa sababu migogoro hii inakuja kwamba mtu anapoanza, japo wengine wanaingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa kama kwenda kujaribisha. Sasa hatuingii kwenye ndoa kwenda kujaribisha, tunaenda kuishi maisha.
Ndio. Mm.
Na maisha haya tunapaswa kila mmoja aingie akiyafahamu kwamba anaingilia nini. Na tunapaswa pia tujue kwamba jamii, licha hata ya dini, jamii inasemaje kuhusu haya maisha ya ndoa. Na kama tutayafahamu na kujua kwamba ninapaswa niishi haya maisha ya ndoa ili yaweze kuwa kwa ajili ya manufaa yangu, kwa ajili ya mwenzangu na kwa ajili pia ya jamii yote nzima, nadhani hatutakuwa tunaingia kwenye hii migogoro. Shida ni hii ninapokuwa na ule ubinafsi, kwamba wengi tumependa kuwa na ubinafsi, nataka changu, natafuta changu. Na wengine pia wanaingia kwenye ndoa bila kuwa na uhakika, anaenda kuna ngoja nikajaribishe. Sasa maisha ya ndoa si ya kujaribisha.
Ambapo sina mashaka kwamba wote mmeenda shule, na ulipokuwa unaenda shule kama ndugu yetu hapa, sidhani kama ulienda ukisema kuja nikajaribishe. Sasa wengine wanaingia kwenye ndoa kwenda kujaribisha, ngoja nikajaribu, lakini hatuingii kwenye kujaribisha, tunaenda kuishi hayo maisha.
Kujaribu.
Sasa ukiishi kama wengine pia wanavyoishi, kila mmoja ana nafsi yake na ana namna yake ya kuishi. Kwa hiyo sipaswi kuishi kama fulani. Sasa wengine tunakuwa na hii tamaa, nimemwona fulani ana hiki, ana gari, ana nyumba, ana hiki, ngoja na mimi nijaribishe.
Mm.
Lakini pia bila kuwa na ule msimamo pia kwamba mimi sasa nimefika. Nikifunga ndoa ninapaswa nijue kwamba nimefika.
Mm.
Hivyo kwamba sipaswi kusema tena ngoja nione kama itakuwa, hapana, nimefika. Sasa wengi wanaenda wakisema ngoja niweke ikitokea. Kwa sababu hii mikopo inayotafutwa au inayoingia kwenye familia ni ile kusema kwamba ikitokea ili niweze kujilinda. Sasa kwa hiyo unaingia kwenye ndoa ukiwa umeshashindwa, kwa sababu huingii, ulipaswa uingie mazima mazima, na hii inakufanya kama umeingia mazima mazima ni kwamba kutakuwa na unyenyekevu, utapenda kuwa na mazungumzo, utapenda kuto kuona kwamba jambo linaenda ndivyo sivyo, utapenda kushirikishana na mwenzako, kwa sababu ni wote pamoja mlioanza hii safari.
Mm, ndio. Mm. Ndio.
Sasa safari unapoanza wewe ukarudi nyuma ukaweka hatua au ukaenda pembeni au ukadanganya chochote kile, ni kwamba ile safari sio pamoja tena. Sasa wote mmeacha, ataacha baba, ataacha mama, wataanza safari.
Mm.
Sasa wewe ile safari pia unaona kwamba sio njema, wewe mwenyewe kwa kufikiria hivyo, unaanza kutafuta vingine, ni lazima utavuruga. Sasa tujiulize kwamba ni kweli naingia kwenye ndoa kama maisha au naingia kwenda kujaribisha, na mwisho wa siku kama ninaingia kwenye ndoa nifuate zile taratibu zote kwamba ndoa inanitaka nini, kwamba niishi na huyu mwenzangu, tumefanya maagano, si mkataba. Hawa nadhani wanabakia bado na hili neno kwamba naingia kwenye mkataba, ikishindikana ninaondoka.
Mm.
Lakini pia kwamba niseme tumekuwa na masikio, wengine wamekuwa na masikio makubwa mno ya kusikia sana kutoka kwa wengine badala ya kutaka kutafuta ule ukweli.
Mm.
Sasa kama ni ukweli na ni maisha yangu nataka kuyaishi, sitapenda sana kusikia kwa wengine. Nikisikia nitachuja. Sasa wengine hatuchuji, ni kwamba kila ninachoambiwa alafu siangalii ni nani anayeniambia pia. Kwa hiyo ninapokea, inakuwa kama ni dustbin ambayo kila kitakachokuja au septic tank ambayo kila kitu kinachoingia napokea na kukimeza na kukitendea kazi. Kumbe sikupaswa kutendea kazi kila kitu. Nisikie vizuri, hawa watakuwa ni washauri, watakuwepo wazuri, watakuwepo wabaya. Hawa wazuri ni, lakini nikamshirikishe mwenzangu pia, kwa sababu ninakabidhi nafsi yangu kwa huyu mwenzi wangu. Na kama nakabidhi nafsi yangu kwa huyu mwenzangu, sipasi kwenda nje ya yale makubaliano ambayo tumeshayafanya. Hivyo kwamba nijione kwamba niko imara, nimefika, na huyu ni mwenzi wangu, tunaenda kwa pamoja.
Okay. Asante sana Baparoko parokia.